Mmewazidi wengine Afrika Mashariki na Kati.
Swala kuwazidi unauliza. Sisi ukisikia ile bongo bahati mbaya ndio Simba Sports Club.
Ndio nyinyi Simba.
Yes. Simba Sports Club tulipaswa kuwa yani hamna hamna sana katika nchi za Scandinavia hapa Ulaya hapa. Yani hamna hamna yani Uswizi hapa ndo Simba takiwa tuwe hapa.
Visiwani kule.
Simba Sports Club, na kuanzia leo rasmi wana Simba tuwaambie tu kwamba hatupaswi kutaniana wala kubishana bishana na timu za Tanzania. Tumeziacha mbali mno, yani tumeziacha mbali mbali mbali. Sisi tuko mbingu ya saba, wenyewe wapo ardhi ya saba, yani mbali mno, hawawezi kutufikia hata iweje, kwa sababu safari ya kutoka mbingu ya saba, ardhi ya saba chini kabisa kule kwenye magma ambayo inaotaga volcano, watoke kule mpaka waje katika hii ardhi ya kawaida hapa, watu waanze safari hapa wa kuitafuta Simba mbingu ya saba huko, sio leo, ni mbali mno. Simba Sports Club tuko mbali mno ndugu zangu. Haya yote yanayotokea sio kwa bahati mbaya, tumezoeana sana, ndio maana mnaona ni vitu vya kawaida, lakini this is not a joke. Patrice Motsepe yuko hapa, Infantino Gianni yuko hapa, Arsene Wenger, hivi Arsene Wenger unamjua? Yuko hapa, jitu fulani la FIFA pale. Marais kibao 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 wa vyama vya soka kutoka mataifa mbalimbali wako hapa, wamekuja kumuona Simba. Simba watu walikaa wakaifanyia tathmini, wakaona kwamba hii timu inafaa kwenda kuifanyia uzinduzi. Tukifanya uzinduzi na Simba, uzinduzi utabamba, sababu ni timu maarufu, ina mashamshamu, watu wake wamechangamka, lakini kama haitoshi ni timu yenye umaarufu mkubwa. African Football League imekuja hapa. Kusema ukweli, ndugu zanguni wana Simba, niwaambie tu kuanzia sasa sisi tuwasalimie kwa sababu ni ndugu zetu, tunaishi nao, lakini kusema ukweli, yani mtu wa nyuma mwiko akianza kuzungumza, weka masikio hivi, yani usizungumze, atakwambia nini, anajua nini? Ameshawahi kuona uwanja wa Benjamin Mkapa tambaa limefunika katikati? Ameshawahi kuona taa za Benjamin Mkapa zinawaka kama disco? Ameshawahi kuona Benjamin Mkapa watu wanacheza kama 50 katikati ya uwanja? Wameshawahi kumuona Infantino? Wamewahi kumuona wapi? Wameshawahi kumuona Motsepe? Wamewahi kumuona Arsene Wenger? Wanamuona kwenye TV tu, lakini wana Simba watu wameona live. Alafu Infantino akapiga Simba nguvu moja. Na hii ndio raha ya kuwa na kauli mbiu ya kijanja, kauli mbiu nzuri, kauli mbiu yenye nguvu inayotamkika. Sasa just imagine kauli mbiu yetu ingekuwa sijui nyuma nyuma mwiko, sijui nyunyu mbele afu nyuma alafu nyuma mwiko. Nadhani Infantino ulimi ule asingeweza.
Nachanganya watu. Asingeweza, wanachanganya watu.
Lakini Infantino angetukana Kauli mbiu za kishamba, lakini kwa Simba Sports Club amepiga tu Simba nguvu moja, watu wana Simba.
Kwanza angetukana. Angetukana yeye. Imeisha, watumii nguvu yani.
Na hiyo alisahau hiyo.
Nyepesi.
Ahmed Ali.